Mwanafamilia wa Together Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na ROMYJONS kwa Lukamba hapa.
Okay.
Naona bwana ROMYJONS na yeye bwana akaweza kuweka neno baada ya Lukamba kuonekana sasa hivi kitaki na mkubali. Watu wanampenda kweli kweli, ameweza kupita mtaani, watu ni kaka wa taifa, tunakupenda, asante kwa kutusaidia,
Nakupenda jamani. Sasa ukata wewe hujawahi kusema wala ushasema shoga yake. Hujawahi kusema na Mange. Kaka wa taifa amekuwa mkombozi wetu jamani, tunakupenda sana. Wewe ndo kila kitu. Kaka wa taifa kama kaka.
tuliteseka sana.
Muda mrefu mno. Tatizo wanyonge ni wewe Lukamba jamani, Lukawis. Kutata Monde amefurahi sana. Lukamba umempelekea za uso. Si yule dada yule, unajua ni yule ananivurugaga sana, nyima amani.
Naona mwemudu,
Eh? Sasa nilikuwa nataka kununua magari yangu haya ya msafara yale, lakini nilishindwa kwa sababu mwanamke.
naona mwemudu bwana, anaweza kugusa.
Monde ila Monde tuambiaga na nunua atakuwa na msafara mapiki. I can't wait my sini ni mabodaboda mapikipiki yake yale na Lamborghini pamoja na Bentley. Mpaka leo mwaka ukakata, tunaingia mwaka wa pili huu, tunaenda tunautafuta, nashangaa ngoma taziji mara ndege mara nini. La watu hawa Saifa na mbinu. You know, ukitaka kama tuongelewe, unaweza pata kwenye ndoa kuipiga pigi shingapi?
Walienda kwenye ndege basi, walienda kufanyaje jamani?
Sasa nafanya nini hapa? Yaani unajua kujikubali kwamba twende kwa jinsi mimi nilivyo, salamu sikia, kwa jinsi mimi nilivyo. Waweza kabisha kama mimi sina, yaani unajua mimi na pesa nyingi sana kuna hata jet. Shingapi? Nakwaji umbali wake kitembea inachemka kwa masaa mangapi? Piga mkwala tu yani. Okay, boss unajua hii inakuwa hivi na hivi. Hiyo njano. Acha hiyo ile. Lazima mtaelewa tu, sema hii yenyewe iko hivi na hivi. Mkono uko wapi? Onyesha tu mwamba kama unaona hela, kumbe tu ameenda tu kupiga fix watu.
Lukamba bwana amekuja na kupost hapo video, tuiangalie hapo.
Kaka la taifa hilo jioni ya leo.
Amwambie baadaye. Kuna kaka wa taifa.
Mnaanza kukataa tu anyway.
Alafu ROMYJONS akaja, kwanza Lukamba alisema kaka wa taifa na wadogo zake, yani unaona kabisa taifa limepata mkombozi, vijana sura zimejaa furaha, mwambieni dada aje nyumbani, Mange Kimambi. ROMYJONS akaja akasema kwamba ndo mpaka wapapase papase, ndo mpaka upapase papase bega la mtoto wa watu.
Okay, Lukamba alikuwa anashika, alikuwa anapiga piga hivi. Anakashikashika katoto. Okay.
Lukamba akamwambia toka hapa mzee wa msamaha, muoga wewe.
Kwa kosa kuomba msamaha kwamba Watanzania.
Uoga, awashe moto.
Kwa hiyo alikuwa anataka fanya sasa jamaa. Amwashie Mange.
Ndio Lukamba kanamaanisha hivyo.
Yule kwanza inakuwa sio poa.
Anasema kwamba mzee wa msamaha, muoga wewe.
Sasa inakuwa sio poa. Inakuwa sio. Unajua ukianza kutukanana, unajua kuna umri fulani ukishafikia, inakuwa sio shikaji, tunaonekana mtu wa ajabu. Sasa ROMYJONS aanze kuandika ile maneno ambayo anaandika Lukamba. Sasa hivi ROMYJONS kweli mbona sio hivyo kabisa. Kwa hiyo kuna watu fulani vitu vingine kwa tuna skip na skip the race na endelea na maisha mengine.
Jamaa mwingine akaja akasema Lukamba mwenzako sio muoga, anaheshimu familia yake. Kwa ufupi, kaleleka, nimependa sana, ndio mwanaume huyo na sio muoga.
Okay, ndio ustaarabu huo.
Lakini Lukamba anaona naogopa mtoto.
Huo ni woga huo, unajisalimisha.
Mbona kaja kaliomba msamaha kwa sisi?
Sasa mke wake. Yule mke wake yule wa ndani. Sasa mke wako umemkosea, lazima kidogo ujishushe, ungwana huo. Usionyeshe umwamba mpaka kwenye vitu vya msingi. Kuna watu wengine wanaamini kwamba mimi siwezi kumwomba mke wangu msamaha hata kama nimemkosea. Hapana. Yaani hiyo inakuwa sio ustaarabu. Yaani mkeo umejua umekosea, mtu yeyote hata kama ni mdogo. Nimeshakuomba msamaha na bla zangu ambao ni bla zangu kanipiga na kunipiga na kunikanyakanyaga, lakini ni mkubwa sana. Alinikosea akaniomba msamaha, sema, sawa mdogo wangu nisamehe bana, nilipitiwa hivi na hivi, akanikosa kwamba nilifanya. Naomba msamaha. Kwa hiyo sisi nani kama kuomba msamaha mke wake fresh sana. Na ROMYJONS kwamba Watanzania msamaha na mke wake fresh sana. Ungwana huo.
Sasa kwamba Lukamba wewe mwenyewe tunakupata kwenye app ya Msukuru, kwamba we mwenyewe tunakupata kwenye app na Msukuru Mange kuonywa Insta, la sivyo ungeomba po.
Anasema kwamba yeye mwenyewe Lukamba anapatikana kwenye app ya Mange kule. Amshukuru sana Mange Kimambi kuonywa Insta kuwa na post. Yaani kwa sababu alikuwa na post sana akawa anapewa
We mwenyewe tunakupata kwenye app na Msukuru Mange kuonywa Insta, la sivyo ngoma. Okay. Kwa sasa kwamba na mimi nimeona ndugu yangu juzi tu umetoka kuomba msamaha RomyJones.
Okay.
Sasa kwamba RomyJones kwanza, huyu ndio kasababisha balaa lote hilo. Mzigo mzigo kutapakaa mtaani. Kwamba Lukamba ndio kasababisha mzigo wa RomyJones.
Lukawish ndio kasababisha yote hayo kusambaa mtaani. Bila wewe yasingefika huko yalikofika.
Sasa kwamba kaka, unapomtagi Mange Kimambi unakosea sana, au mnajuana?
Kwa sababu kamtagi, labda amemtagi tu, amemtagi ili aone jinsi gani mnavyopendwa na watu, mnavyokubalika. Kwa hiyo usinichukulie poa mimi, ni hatari. Naita kaka wa taifa sasa hivi.
Kwa hiyo hapa yeye ameshtukia nini sasa?
Kwa labda wanajuana, mchongo utakuwa ni mmoja, wanakinukisha. Anakula hela, analamba pesa.
Sasa kwamba Monica sidhani ataoga leo.
Okay, umefahamiana? Okay.
Baba mwingine akaja akasemaje huyo? Hata mimi anashangaa huyu ya Gigi bado anaamsha jingi. Kwamba huyu ya Gigi bado anaamsha jingine.
Anaamsha jingine. Kesi bado ya Gigi hajasamehewa, anakuja na jingine tena.
Kwa kushikashika mdada wa watu. Kwa sababu kwamba ukiona umemwambia hivyo mwenzako, jua wewe kuna namna umeelewa. Kwa mwingine akacha akasema kwamba RomyJones anatafuta kesi nyingine, ashukuru ile Agegimane kivuli ni mapambano ya kule kwa yule Betina. Sasa huku sijui kikiwaka itakuwaje.
Si mashabiki tu wanasema basi itakuwa na mwanamke atakuwa na sio muungwana, mashabiki zake au Lukamba. Ila sasa unajua sije kama ni mimi sasa umenikumbatia wanaume hivyo utajisikiaje? Ah, si kazi. Endelea tu yani, mimi unajua upo kazini, watu wakikumbatia wanaume hata 10, 100 fresh, upo kazini pale wanakupenda. Kama yani wewe kama vile mburudishaji wao.
RomyJones, nakupenda sana, busara zako na upendi magomvi. Allah kusimamie ulipoteleza na umefanya vizuri sana kuomba msamaha kakaangu. Kwa sababu kwamba Lukamba huna lolote, mbona hata hawalijui hilo jina? Yani ni kama wewe ndio unalazimisha. Alafu Mange Kimambi hakujibu, yani ushapoteza mvuto. Yani umekuwa kama anasema eti kutwa ni kulandalanda barabarani kutafuta mabwana. Po anasema kwamba pua Lukamba kiki imeisha. Mange Kimambi ndo habari ya mjini. Sisi mkeo anakutia aibu huko mtaani, kama si kwa kusaka mabwana na umaarufu kinguvu. Anataka atembelee upepo wa dada wa taifa, lakini kabuma. Au ni Mange Kimambi.
Atakuwa ni Mange. Hasira hiyo umeona? Wako na akaunti zao za kutosha hawa. Hawaelewekagi hawa watu hawa. Ni hatari.
Fungua ka akaunti nakuta anako
Yeah, au ni shabiki wa Mange au mtoto wa Mange. Wa kufikia.
au hata dada yake mdogo wake Mange.
Kana hasira sana za hatari. Umepoteza mvuto wa habari ni Mange Kimambi mjini. Haya bana, najuana wao.
I say. Bwana, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.